Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara ambapo bodi ya sekta ya utalii nchini imemteua mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathoni duniani ambaye pia ni bingwa wa mbio za Olimpiki Eliud Kipchoge kuwa balozi wa kutangaza Kenya kuwa kivutio shughuli za utalii ama kitalii. Hatua hii inajiri huku sekta ya utalii ikiathirika pakubwa kufuatia janga la COVID-19 ambalo limesababisha maeneo mengi ya utalii kufungwa kutokana na marufuku ya usafiri. Kwa maelezo zaidi ni katika mseto wetu wa habari za biashara.
Chini ya mkataba huo, Eliud ataitangaza Kenya kuwa kivutio bora cha utalii hapa nchini, kanda na kimataifa kupitia kampeni mbalimbali. Serikali hivi majuzi ililegeza baadhi ya masharti yaliyokuwa yakizingatiwa kusaidia katika ufufuzi wa uchumi. Miongoni mwa masharti hayo ni kufunguliwa kwa safari za ndege za humu nchini na kurejelewa kwa safari ya treni ya Madaraka, lengo likiwa kusaidia sekta ya utalii iliyoathirika pakubwa na janga la korona. Wadau katika sekta hiyo wamepongeza hatua hiyo, huku safari za ndege za kimataifa zikitarajiwa kurejelewa mwezi ujao. Wakati huo huo, baraza lililozinduliwa hivi majuzi kuratibu mfumo kutoa hati kwa mabohari limehimizwa kuharakisha kutoa mwongozo kwa mabohari ya mazao ya kilimo hapa nchini ili kuwe na uadilifu. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema utekelezaji wa mfumo huo utasaidia katika kuvutia uwekezaji katika sekta ya kilimo. Na wadau katika sekta ya majani chai katika kaunti ya Nyamira wamepinga baadhi ya masharti yaliyopendekezwa kulainisha shughuli katika sekta hiyo. Kulingana na wakurugenzi wa shirika la kustawisha kilimo cha majani chai kutoka kiwanda cha Tombe, maoni yao hayajajumuishwa kwenye mapendekezo hayo.
Sasa kama sisi wakurugenzi wa kiwanda hii, swali letu ni moja kuuliza hivi: hii jambo ilipitisiwa wapi? Mjadala ulifanywa na watu wapi? Because public participation is very important for any bill that is going to pass anywhere. Na sisi wakulima wetu hawajahusishwa.